Na mashabiki wa Wimwaro FM wamepata nafasi hii leo kuwashabikia watangazaji wa redio hiyo kwa siku ya kwanza kwenye msafara wa kuwatembelea mashabiki mitaani. Misafara hiyo ya Royal Media Services iliendelea kaunti za Murang'a, Nyamira na Kisii kama anavyoripoti Martin Munene.
Kaunti za Nyamira na Kisii, hali ilikuwa hivi. Hii ikiwa ni siku ya pili ya mashabiki wa Egesa FM kuwaona watangazaji mashuhuri na wanamuziki tajika katika mitaa yao. Burudani tosha katika mitaa ya Gesima, Mosobeti, Kenyanya, Kibirigo, Tombe, Magombo, Rigoma, Moturumesi, Birongo, Kembu na Kisii mjini. Watangazaji ikiwemo Omuiberania, Gatena, Lawrence Nyakundi na Sarobi Moturi wakiwapa wakazi raha, na kando ya hayo maswala ya kujisajili kama wapiga kura yakiangaziwa.
It's been about 3 years since we came to connect with our fans. According to research, Egesa is the most dominant radio station in this region over the years. In spite of quite serious competition, I think we've got quite a number of new Kisii language stations that have come up, but Egesa is still very dominant, and that's a confirmation on the ground that we are still a very dominant stage.
Shauri nataka tuchague watu wale wanaenda kututumikia vizuri.
Kitu yenye tunataka tuchague mwenye atatuongoza na atatuendeleza na hii Kenya yetu hii.
Huko Murang'a, mashabiki wa Inooro FM wakipata burudani ya mziki motomoto kutoka wanamziki tajika wa lugha ya Kikuyu. Vilevile, nafasi ya kuwaona ana kwa ana watangazaji wa redio hiyo iliyo na ushawishi mkubwa eneo la kati. Hii leo msafara huo ukikita kambi katika miji ya Mukoyo, Kahuro, Kahatia, Murarandia, Maragwa, Sabasaba, Kahuhia, Makoyo na huko Kenol.
Wakati wa uchaguzi, na ni wakati ambao unakuanga mgumu sana, na tunawaambia wakati kama huu ukifika ni vizuri uwe ujue kwamba huyo mwenye kwa karibu na wewe utamhitaji hata baada ya uchaguzi. Kwa hivyo.
Na kwa siku ya kwanza, mashabiki wa Wimwaro katika kaunti ya Embu, siku ya Jumatatu ikawa ni siku watayoikumbuka kwa muda, kwani watangazaji tajika kama Pamela Njoki, Margaret Karimi, Edwin Murimi, Kemsi Njeru, Nicholas Njage na Peter Bundi walifika Embu hii leo. Msafara huo ukifika maeneo ya Mutunduri, Kivwe, Ugweri, Runyenjes, Kanja, Kianjakoma, Manyata, Kathangariri, Kambugu na Embu mjini, na kila ulipofika mashabiki wakijitokeza kwa wingi kujionea na kuondoa shaka. Martin Munene, Runinga ya Citizen.